Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji na sehemu ya 4 ya chombezo letu hili Jamani Binamu. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita mpenzi msikilizaji, tuliweza kuona jinsi ambavyo Thomas alivyokuwa amelala pale na dada wa kazi kwa mara ya kwanza. Lakini usiku wa siku ile aliweza kusikia tena mlango ukiwa unagongwa baada ya dada wa kazi kutoka pale chumbani kwake. Hatukujua ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango, kwa sababu kwanza alikuwa na miadi na yule binamu yake mkubwa ambaye ni Priska yule. Sasa hatujajua kama ni Priska ama ni Suzi amerejea tena pale kwa mara nyingine, ama ni mjomba au shangazi, kwa sababu ulikuwa ni muda wa saa 8 sasa. Basi tuungane hapa kwenye sehemu ya 4. Na nikukumbushe wewe ambaye unasikiliza kutokea huko kwenye njia ya maandishi, hii ni sehemu ya 7 na sehemu ya 8. Kwa hiyo ambaye amezoea kutokea huko Facebook, huko sijui kwenye mitandao mingine, hii ni sehemu ya 7 na ya 8, ila kwenye njia ya sauti hii ni sehemu ya 4. Basi vile vile mpenzi msikilizaji, nikukumbushe usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, au hata wewe kama ulishawahi kuingia hapa lakini ukasahau kubonyeza neno subscribe. Bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Usiache kucomment, usiache kulike na kumshirikisha mwenzako asikilize simulizi kutokea kwetu hapa. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 4 simulizi ama chombezo letu Jamani Binamu. Karibu sana. Nilitamani sana nikafungue mlango, ila nilikuwa nimeshachoka sana na nilikuwa na usingizi mzito. Yule mtu aligonga mlango kwa dakika 3 hivi, kisha nikasikia ukimya. Nilijiegesha pale kitandani na usingizi uliweza kunichukua bila ya ubishi wowote ule. Asubuhi ilipokuwa imefika, niliamka kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kanisani. Nilikwenda kuoga kwa haraka sana ili nivae nguo zangu kwa sababu nilikuwa nimeshachelewa kuamka. Nilipotoka pale nje, uso kwa uso niliweza kukutana na binamu yangu mkubwa. Ila alipokuwa ameniona alionyesha ishara ya kukasirika. Nitakutafuta, aliniambia huku akiingia chumbani kwao. Kuna nini sasa hapa? Nilijikuta nikiguna tu na kujiuliza maswali ambayo yalikuwa hayajapata majibu. Basi niliingia bafuni pale kwa ajili ya kuoga fasta fasta, kisha nikarudi pale chumbani kwangu kwa ajili ya kujiandaa. Nilipomaliza kuvaa nilitoka nje pale kwa subiri twende wote kanisani. Na kwa nguo ambazo nilizokuwa nimezivaa kiukweli nilikuwa nimependeza sana. Yaani kiasi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nikijishangaa. Sikuwa Thomas yule ambaye nilikuwa nimetoka pale kijijini. Hapana. Sasa hivi nilikuwa nikionekana Thomas wa mjini sasa. Basi mjomba pamoja na shangazi walitoka na kuungana nami kwa subiri pale binamu zangu ili tuweze kutoka. Yaani hawa watoto na wamezidi. Yaani atakwenda kanisani lazima watajipodoa tu. Yaani kanisani imekuwa kama sehemu ya starehe vile. Pumbavu za hawa, alisema mjomba, na alikuwa amekasirika sana. Yaani baada ya binamu zangu kuchelewa kutoka pale chumbani kwao. Ila baada kama dakika kadhaa hivi waliweza kutoka. Na kiukweli walikuwa wamependeza sana. Tulitoka pale nje na kwenda kwenye gari ya mjomba na safari ya kuelekea kanisani ikaanza. Tulichelewa kidogo kufika kanisani kwa sababu tulikuta ibada ilikuwa imeshaanza. Na wote tuliingia pale kanisani kwa ajili ya kusikiliza ibada mpaka pale ilipokuwa imekwisha. Muda wa kutoka ulipokuwa umefika tulitoka nje, huku mjomba na shangazi wao tuliwaacha pale wakisalimiana na waumini wengine. Yule binamu yangu mkubwa alinivuta pembeni na kuanza kulalamika. Mbona jana nimegonga mlango wako ukufungua kwa nini?
Aliniuliza binamu. Jana? Jana saa ngapi? Usiku wa saa 8, na nilishakwambia kwamba usifunge mlango, ila wewe ukaufunga, alisema binamu kwa kulalamika. Samahani, jana nilikuwa nimechoka sana na nilisahau kuacha mlango wazi, nilimwambia binamu yangu, lakini hakuonyesha kabisa kuridhika. Wakati tunaendelea pana majibizano, mjomba pamoja na shangazi walikuwa wanakuja pale kwa ajili ya kuondoka. Tuliacha kuzungumza na kuelekea kwenye gari ili tuweze kurejea nyumbani. Tulifika nyumbani na kuanza kunywa chai pale. Wakati tunakunywa chai, mjomba aliweza kutuambia, Priska na Patricia, leo nataka mkatembee na kaka yenu. Nataka mkamuonyeshe mji wa Dar es Salaam jinsi ulivyo, alizungumza mjomba, na alikuwa akiwaambia pale binamu zangu. Sawa baba, walijibu wote kwa pamoja, huku binamu yangu mkubwa akionyesha kufurahi sana. Okay Priska, utakuja nikupe hela ya matumizi yenu sababu sisi tunaenda kwenye kikao cha harusi, alizungumza mjomba. Na baada ya kumaliza pale kunywa chai, kila mmoja alikwenda kujiandaa kwa sababu ya kutoka. Mwanaume nilijipamba vilivyo, kwani nilikuwa na nguo nyingi sana mpya. Nilitoka nje pale kuwasubiri binamu zangu ili tuende tukajirushe. Baada kama dakika 10 hivi wakaanza kutoka, na kwa jinsi walivyokuwa wamevaa, hata sijui nisemeje mpenzi msikilizaji, walikuwa wamependeza vilivyo, ila binamu yangu mdogo ndiye alionekana kupendeza zaidi. Na kiukweli nilijikuta nikianza kumtamani sana, japokuwa alikuwa ni ndugu yangu. Tulitoka nje na kukuta taksi ilikuwa inatusubiri. Mimi pamoja na binamu zangu tulikaa siti ya nyuma, huku Usigiri yeye akiwa amekaa pale kwa dereva. Basi dereva aliwasha pale gari na kuanza kuondoka. Tulifika pale maeneo ya Ubungo na gari likakunja barabara ya kuelekea Mwenge. Ila tulipofika pale Mwenge, gari likashika njia ya kuelekea Mbezi Beach. Na baada kama dakika kadhaa hivi tulikuwa tumeshafika beach moja hivi inaitwa Berinda Beach. Tuliingia ndani na kulipa pale viingilio. Hii beach ni nzuri sana. Nilijikuta nikijisemea moyoni mwangu kwa sababu sikuwahi kwenda beach kama ile. Japokuwa Tanga palikuwa na beach nyingi, lakini sikuwahi kwenda beach nzuri namna ile. Sisi tulikuwa tumezoea kwenda zile beach za kawaida zile za Changanyikeni. Tulitafuta mwamvuli mmoja tukakaa ili kupunga upepo huku tukiagiza pale vinywaji. Tulipumzika kwa dakika kadhaa hivi huku kila mmoja akipatwa na midadi ya kutaka kuogelea. Lakini muda ulikuwa bado, kwani ilikuwa ni saa 5. Ilipofika mida ya saa 7 nilianza kuona binamu zangu wakienda kubadilisha nguo zao kwa ajili ya kuogelea. Baada kama dakika 10 hivi waliweza kurejea pale, na walikuwa wamevalia nusu uchi. Kwani walikuwa wamevalia sketi fupi na laini ambazo ziliweza kuachia mapaja yao yaweze kuonekana. Tom, twende tukaoge basi, alizungumza binamu yangu mkubwa. Ninyi tangulieni, mimi nakuja muda sio mrefu, niliwaambia huku nikiinuka kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuogelea. Basi mwanaume nikaingia chooni pale na kubadilisha nguo zangu. Nilivaa bukta kwa ajili ya kuogelea. Nilitoka nje pale na kuwakuta binamu zangu pamoja na yule dada wa kazi yule. Walikuwa wameshaenda kuogelea, kwa nikaamua kuwafuata. Muda huo bichi ilikuwa imechangamka, kwani nilikuwa nikipishana na watoto wazuri wakiwa kwenye mavazi mazuri ya kuogelea. E bwana da kuna watoto wazuri aisee, nijikuta nikijisemea moyoni mwangu. Basi niliingia kwenye maji na kuanza kuyakata maji peke yangu, kwani sikutaka kabisa kuogelea na binamu zangu wala Usigeli. Wakati naogelea nilishangaa kumuona binamu yangu mkubwa akinifuata na kutaka kuogelea na mimi pale.
Binamu, njoo tuogelee basi, alisema binamu yangu, na alikuwa akinisogelea. Poa, njoo basi, nilisema, na binamu yangu alikuja pale na kuanza kuogelea na mimi, huku miguu yake yeye alikuwa ameweka juu ya miguu yangu, yani alikuwa amepita juu ya kiuno changu pale. Zile chuchu zake zikaanza kunigusa kwenye kifua changu. Kiukweli nilijikuta nikianza kusisimka na mzee wa kazi alianza kuinuka taratibu. Binamu kuona vile akaanza kunigusisha tunda lake kwenye muogo wangu. Mwanaume nilianza kuchanganyikiwa. Nilijikuta nikianza kuvuta pumzi ndefu mara fupi. Pumzi zilikuwa zinapanda na kushuka. Binamu yangu naye alianza kubadilisha fujo baada ya kuona mwanaume anapumua kwa kasi tofauti kabisa na mwanzoni. Akaanza kuzungusha kiuno chake huku akisugua muogo wangu taratibu. Akachukua mkono wangu mmoja na kuanza kusogeza kwenye tunda lake huku akisugua. Mwanaume nikaanza kusugua tunda la binamu yangu taratibu, huku na yeye akiushika muogo wangu. Pumzi zake zilianza kubadilika pale nilipokuwa nikitoa nguo yake ya ndani na kuiweka pembeni kidogo. Nikaingiza vidole vyangu kwenye tunda lake huku nikisugua papuchi yake taratibu. Muda wote huo binamu yangu mdogo yeye alikuwa anacheza na beki tatu pale. Nikaamua kumpeleka binamu yangu maji ya mbali kidogo ili watu wengine wasiweze kushuhudia kitu ambacho nilichokuwa nakwenda kukifanya. Nilizamisha mkono wangu tena na kuanza kusugua papuchi yake mpaka nikaona anaanza kulegea sasa. Niliingiza kidole kimoja ndani na kukutana na kitu laini hivi. Ila kadri nilivyokuwa nikizidi kusogea pakaanza kuwa pagumu. Iliweza kugusa ile G-spot yake ile, kitu ambacho kilizidisha msisimko kwa binamu yangu. Binamu, sugua hapo hapo. Please binamu, sugua hapo hapo, alisema binamu kwa sauti ya tabu kidogo, na ilikuwa ni sauti ndogo ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuisikia. Usijali binamu, nipo kwa ajili yako, nilimwambia huku nikiendelea kumsugua kwa nguvu kidogo. Tam binamu, tam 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 tam, tam, usifanye hivyo, alianza kuzungumza binamu kwa tabu sana. Sasa baada ya kuona mtoto alikuwa amelegea na alikuwa akihitaji mashine yangu, nikachukua mashine yangu na kuanza kuigusisha pale kwenye kitumbua chake mpaka kaanza kulia kwa mahaba. Yani ilikuwa kama naipenyeza penyeza hivi kwa juu, na wakati huo wote bado tulikuwa pale ndani ya maji. Nilikuwa nikisugua pale kwenye kile kiarage chake kile kwa kutumia kichwa cha mashine yangu, kiasi kwamba binamu yangu alikuwa kama akitaka hivi kutumbukiza mashine yangu, lakini nilikuwa nikiikwepesha. Sikutaka kabisa kuingiza kwa muda huo, kitu ambacho kilimkera sana binamu yangu na kujikuta akianza kuzungumza pale. Jamani binamu, ingiza basi, ingiza, ingiza, ingiza mashine binamu, alalamika binamu kwa vitu ambavyo nilivyokuwa nikimfanyia. Ila baada ya kuona kwamba mtoto alikuwa akitaka mashine yeye mwenyewe, nilianza kuingiza mashine kwenye tunda la binamu yangu. Nilipampo taratibu na nilikuwa nikisikia raha ya ajabu, kwani binamu alikuwa na tunda ambalo lilikuwa limebana muogo wangu. Na tulikuwa ndani ya maji pale. Yani mapenzi ya kufanyia kwenye maji yalikuwa ni matamu sana. Wengi wanajua ambao wameshajaribu mchezo huo. Sio mapenzi ambayo sio rasmi. Yanakuwa ni mapenzi ambayo kwanza yanakuwa matamu of course. Na ukicheki ndo kwanza binamu yangu bado alikuwa kabinti bado kabichibichi hivi, japokuwa kalikuwa kameshawahi kufanya mchezo ule, kwa sababu sikuweza kabisa kukuta kizuizi chochote kile. Nilipokuwa nimeingiza mashine yangu ilikuwa imebana tu, lakini hapakuwa na bikra. Kwa hiyo basi niliweza kuzamisha mashine yangu vizuri, na binamu alikuwa akisikilizia mashine ile. Alikuwa akiniomba niweze kuzamisha mashine yote ili aweze kupata utamu zaidi.
Binamu, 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 ongeza speed please, please. Tam binamu, tam. Alizungumza binamu yangu kwa tabu, na alikuwa akiomba mashine yangu iweze kuingia yote na pia niweze kuongeza mwendo wa kuzamisha na kuchomoa mashine yangu. Hapo vipi binamu? Unajisikiaje tamwe? Nilimuuliza baada ya kuongeza pale spidi kidogo. Hapo hapo binamu, hapo hapo. Ni tamu sana binamu, tamu, tamu. Aliongea kwa furaha. Binamu, hata wewe ni mtamu pia. Yaani mtamu sana binamu yangu, asante sana kwa tunda lako tamu hivi. Nilisema kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya chini kidogo. Basi niliendelea kupampu pale kwa haraka, nikaanza kuona utamu ukizidi, huku binamu naye akianza kulalamika kwa nguvu. Nakuja binamu, nakuja, nakuja binamu, nakuja please, nakuja, ongeza speed please. Nakuja binamu. Alizungumza binamu huku akiendelea pale kunikandamiza kwa nguvu. Nakuja pia binamu, nakuja. Ah, tam, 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 tam. Mwanaume nilijikuta nikiongea na nilijikuta nikizamisha mashini yangu yote. Wote tuliweza kufika pale kileleni kwa pamoja, kitu ambacho kilifanya mpaka apige kelele kwa nguvu, na zilisababisha kelele zile ziweze kusikika kwa watu. Oya, kuna nini huko? Mtu mmoja aliweza kuuliza. Ah, amechomwa na miiba kwenye mguu. Ah, pole sana binamu, pole sana ise. Ah, hapa kuna miiba kumbe. Nilijikuta nikimjibu mtu yule. Dada, pole sana, ila huku hakuna miiba mingi sana, ila pole sana dada yangu. Aliongea yule mtu ambaye alikuwa karibu yetu. Binamu alishuka pale kwenye mapaja yangu na kujifanya kama anachechemea hivi kutoka nje pale kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Tulifika pale kwenye viti na kuagiza vyakula, kwani njaa ilikuwa ikituuma sana. Kwenye viti pale tulimkuta binamu mdogo pamoja na dada wa kazi. Wao walikuwa wamepumzika. Tuliagiza pale chakula na kuanza kula huku nikiwa namtazama binamu yangu mkubwa, kwani alikuwa ni mtamu sana. Yaani alikuwa ni mtamu asiyeisha hamu. Macho yangu nao yalirudi pale kwa binamu yangu mdogo. Nikajikuta naye nimeanza kumtamani kwa sababu ya nguo alizokuwa amezivaa ziliweza kuonyesha mapaja yake wazi. Tulimaliza pale kula chakula, kisha tukapumzika pale kidogo ili tuendelee kuogelea tena. Macho yangu yalikuwa yakimwangalia binamu yangu mdogo, kwani ndio alikuwa ni mzuri kupita wote pale tulipokuwa tumekaa. Tulipumzika pale kwa muda, kisha nikamshika binamu yangu mdogo ili nikaogelee naye kama ilivyokuwa binamu yangu mkubwa. Binamu, twende tukaogelee basi, nilimwambia binamu yangu mdogo. Sawa binamu, aliongea binamu yangu, na alikuwa akisimama kwa ajili ya kwenda kuogelea na mimi. Hapana, huu sio muda tena wa kuogelea, muda wa kuondoka tayari umeshafika, alisema binamu yangu mkubwa. Jamani, mbona muda bado sana? Dada, muda bado bwana, acha tukaogelee na kaka Tom, alalamika pale binamu yangu mdogo, yani kama alikuwa akionewa hivi. Moyoni nilikuwa nimeshajua kwa nini binamu yangu mkubwa amekataa nikaogelee na binamu yangu mdogo. Alijua lazima kwamba nitakwenda kumgonga kama hii nilivyokuwa nimemgonga muda mchache ambao ulikuwa umepita. Yaani kutokana na nguo zake za mitego alizokuwa amevaa binamu yangu mdogo, alijua fika kabisa siwezi kumuacha. Basi hatukuwa na hiana zaidi ya kwenda kubadilisha nguo zetu kwa ajili ya kurejea nyumbani, japo muda ulikuwa bado sana. Wakati tupo kwenye gari pale, Binamu yangu mkubwa alichukua simu yangu kisha akajipigia katika simu yake, alafu akasevu namba zangu kwenye simu yake. Tulirudi pale nyumbani salama, huku tulikuwa tumefurahi sana, kwani tulikuwa tumeenjoy vya kutosha. Mimi nilienda mpaka chumbani kwangu kupumzika ili nipunguze uchovu kidogo. Binamu zangu nao walikwenda chumbani kwao kwa ajili ya kupumzika. Wakati nimelala nilishangaa message ikiingia kwenye simu yangu. Baby, nakuja chumbani kwako kumalizia mchezo tuliokuwa tumeuanza. Ilikuwa ni message kutokea kwa binamu yangu mkubwa, kwani yeye ndiye alikuwa na namba zangu. Wakati naendelea kulala nilishangaa mlango wangu ukigongwa kwa nguvu. Ilibidi niweze kwenda kufungua. Ila nilipofungua mlango ule nikakutana na Usigeli. Sio si nilishangaa sana, kwani yeye hakuwa kabisa na namba zangu za simu. Wewe ndio umenitumia message? Nilimuuliza baada ya kumuona pale mlangoni. Ndiyo, nimekutumia mimi hapa. Namba zangu umezitoa wapi? Nimeziba kwa Priska, kwani alisahau pale simu yake sebuleni. Okay, umekuja kufanya nini? Thomas, nimekuja kukupa mambo mazuri kama niliyokupa jana. Kwani hutaki? Alisema dada wa kazi pale. Japokuwa mwanaume nilikuwa nimechoka sana, ila kwa nguo alizokuwa amevaa au sigeli, nilijikuta nikianza kutokwa na udenda. Hawezi kunipa baadaye. Eti kwa nini tusifanye baadaye? Nilimuuliza pale dada wa kazi. Hapana Thomas, mimi nataka sasa hivi bwana. Please. Njoo baadaye bwana. Sasa hivi nimechoka sana. Si unajua tumetoka safari. Nilimwambia vile dada wa kazi ambaye ni Suzi. Na baada ya kumwambia vile aliweza kuondoka pale, japokuwa alikuwa hajaridhika. Yaani alikuwa ameondoka pale kishingo upande. Mimi nikarejea pale chumbani kwangu na kuendelea kuchapa usingizi. Ilipofika jioni nilitoka nje ili nikapiga stori mbili tatu pale na binamu zangu. Na kweli nilipokuwa nimefika pale sebuleni niliwakuta wakiangalia pale televisheni. Nilikaa pale kwenye sofa moja na binamu yangu mdogo ili niangalie naye pale TV. Wakati tunaendelea pale kuangalia TV, binamu yangu mdogo alichukua simu yangu na kujibipu katika simu yake. Nilishangaa sana. Kwa nini hawa watoto wanachukua namba zangu tena kwa siri? Kila mtu hataki mwenzake ajue kama ana namba zangu. Basi tuliangalia pale TV mpaka giza lilipokuwa limeingia na muda wa chakula cha usiku ulipokuwa umefika. Kila mmoja wetu aliweza kujumuika pale mezani kwa ajili ya chakula cha usiku. Tulikula chakula kwa pamoja huku mjomba akituhadithia mambo mengi sana yaliyokuwa yamepita. Muda wa kulala ulipokuwa umefika, nikaingia chumbani kwangu ili nikalale, japokuwa sikuwa na usingizi sana. Nilikaa chumbani kwangu huku nikipoteza muda kuangalia televisheni ambayo ilikuwa pale chumbani. Wakati naendelea pale kuangalia televisheni, simu yangu ikaingia ujumbe. Binamu, nakuja chumbani kwako baadaye. Ni mimi hapa Priska. Nilisoma ujumbe ule, kisha nikaweka simu yangu chini na kuendelea kuangalia pale televisheni. Ila wala sikukaa vizuri, meseji nyingine ikaingia tena kwenye simu yangu. Tom, nakuja chumbani kwako unipe tena mambo. Mpenzi wangu, umenisikia? Ni mimi hapa Suzi. Ulikuwa na ujumbe mwingine kutokea kwa binti mwingine kabisa ambaye ni Suzi, dada wa kazi yule. Kiukweli nilijikuta nikiishia kuguna tu kwa sababu kizaazaa kitatokea hapo. Ila wakati naendelea kuwaza, mara message nyingine ikaingia tena kwenye simu yangu. Binamu, nakuja chumbani kwako sasa hivi, naomba usifunge mlango basi. Message wala haikuandikwa jina lolote lile. Nilikuwa sijui ni nani ambaye anakuja chumbani kwangu.
Basi mimi nikaendelea pale kuangalia televisheni, mara nikasikia mlango wangu ukigongwa taratibu. Nilienda kufungua mlango na macho yangu yakakutana na binamu yangu mdogo ambaye alikuwa amejifunga taulo. Mapaja yote yalikuwa nje, na kwa jinsi alivyokuwa amenona, kiukweli nilikuwa nimebaki tu na bumbuazi. Unataka nini binamu? Nijikuta nikimuuliza polepole. Binamu, nataka kwenda kuoga ila sabuni bafuni hakuna. Kwa hiyo unataka kuja kuchukua sabuni chumbani kwangu? Ndiyo binamu. Okay, subiri basi nikakuchukulie. Nilimwambia binamu, na nilikuwa nimeshaanza kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kumchukulia sabuni. Hapana binamu, nakwenda kuchukua mwenyewe. Basi baada ya kusema hivyo aliingia chumbani kwangu na kuelekea nilipokuwa naweka vitu vyangu kama dawa za meno na sabuni. Alichukua sabuni kisha akaidondosha chini na kuanza kuinama ili kuiokota. Yaani kwa ukubwa makalio yake yakafanya lile taulo lake lipande juu na kuacha tunda la katikati liweze kuonekana, kwani hakuwa amevaa nguo za ndani. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mapigo yangu ya moyo yalianza kunienda mbio kiasi kwamba nikahisi pressure inataka kunipanda. Aliokota ile sabuni yake pale chini na kuinuka taratibu, akianza kunifuata pale mlangoni. Aliponikaribia alianza kunishika pale kifuani na kushusha mkono wake mpaka kwenye muogo wangu. Kwa kuwa nilikuwa nimevaa bukta laini sana, aliweza kushika muogo wangu na kuanza kuuchezesha. Binamu, kidogo tu umesimama. Je, ningekukalia? Aliuliza binamu. Wakati huo wote mzee alikuwa amesimama imara na alikuwa akitaka kama kutoka katika bukta yangu niliyokuwa nimeivaa. Binamu aliendelea kuchezea muogo wangu huku akipeleka mdomo wake mdomoni mwangu. Nilipokea mdomo wake na kuanza kubadilisha na mate pale. Kiukweli mpenzi msikilizaji, kama nilikuwa na pepo la ngono hivi na mimi, kwa sababu yoyote alikuwa anakuja mbele yangu sikutaka kabisa kumkatalia. Yaani zile stori ambazo nilizokuwa nikizipata kijijini zile kipindi kile wakati bado sijaanza michezo hiyo, ndio sasa nilikuwa najaribu kuiapply hapo. Basi nikaona pale mlangoni hapafai tena, kwani mtu anaweza akapita pale muda wowote ule. Nilifunga mlango kisha nikambeba binamu yangu mpaka kitandani pale na kumlaza. Tuliendelea pale kubadilishana mate kwa dakika 10 hivi bila kupumzika. Nikafungua taulo lake na kukutana na tunda la katikati likinisubiri kwa hamu sana. Nikachukua kidole changu kimoja kisha nikapeleka pale kwenye tunda lake. Nilipogusa tu binamu alishtuka sana, na mimi nilishangaa kukutana na kizuizi. Binamu, mimi sijawahi kufanya, alisema binamu. Ina maana wewe ni bikra? Ndiyo, mimi ni bikra, sijawahi kufanya. Leo mbona kazi ninayo? Kwani kumtoa mwanamke bikra sio jambo dogo hivi? Anaweza kapiga kelele huyu. Nijikuta nikijisemea na nikaanza kukumbuka mafundi ambayo nilikuwa nikiyapata kwenye vijiwe vyetu vya stori vile. Oya mwanangu, kumtoa mwanamke bikra lazima muandae sana, la sivyo anaweza kapiga kelele. Aliongeaga rafiki yangu mmoja hivi tulipokuwa kwenye kijiwe chetu. Basi ngoja nimwandae huyo mtoto kisaikolojia pamoja na tunda lake ili asije kapiga kelele hapa. Basi nikaanza kupapasa mwili wake huku nikijaribu kucheza na hisia zake. Mtoto alianza kugumia kwa raha alizokuwa akizipata. Basi nilianza kumnyonya kuanzia mdomoni, kisha nikashuka shingoni mwake, nikaanza kunyonya shingo yake taratibu. Nikashuka mpaka katika matiti yake. Alikuwa na chuchu ndogo binamu yangu, kwa hiyo nilikuwa nikiweza kuzingiza zote mdomoni. Nilikuwa nikinyonya taratibu, mara titi la kushoto, mara titi la kulia. Nilinyonya kwa muda mrefu sana, kisha nikaanza kushuka katika kitovu chake taratibu. Nilimnyonya kitovu kwa muda kidogo, na binamu yangu alikuwa akijinyonga nyonga pale kitandani.
Nikaanza sasa kuteremka pale katika tunda la katikati. Nilimchanua miguu yake na kuanza kulinyonya tunda la katikati. Mwanzoni sikufurahia, ila kadri muda ulivyokuwa unakwenda nilianza kunyonya kwa furaha. Nilikuwa nikinyonya kiaragi chake taratibu, napitisha ulimi wangu. Mwisho wa siku nilikuwa nikiingiza kabisa ulimi kwenye papuchi yake. Kiukweli mpenzi msikilizaji, binamu alianza kuweuka pale na kuanza kutapatapa pale kitandani. Yaani alikuwa akitapatapa kwa raha na alikuwa akilia vilio vya mahaba. Basi kuona vile mwanaume nikaongeza spidi kwenye kulinyonya tunda lake la katikati, kiasi kwamba mtu akipita pale nje anaweza kusema kwamba kuna mtu alikuwa anakunywa uji wa moto kwa jinsi nilivyokuwa nanyonya tunda lake. Si unajua tena sauti ndio zilikuwa zikisikika pale. Ama mtu anaweza kusema kwamba kuna mtu alikuwa anakunywa supu pale chumbani. Binamu alikuwa akilia vilio vya mahaba. Jamani binamu, taratibu basi. Taratibu, lakini sugu hapo hapo mpenzi. Alikuwa akilalamika binamu yangu mdogo huyo. Usijali binamu, mimi ni fundi katika mambo haya, usijali. Nilimwambia binamu huku nikiendelea kunyonya papuchi yake. Sawa binamu, ila naomba uingize basi. Nataka unifanye mpenzi, nataka unifanye please. Basi nilipoona kwamba binamu yangu alikuwa akitaka mashini yangu, nikamwinua na kuchanua miguu yake mfano wa kifo cha mende kile. Kisha nikaanza kupeleka mashini yangu kwenye tunda lake. Ila sasa wakati nataka kuingiza mashini yangu taratibu, nikasikia mlango wangu ukiwa unagongwa kwa nguvu. Na sikujua ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Kwa hiyo nilijikuta nikishtuka sana. Na mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 4 ya chombezo letu hili Jamani Binamu. Thomas sasa ameshamla binamu yake mkubwa yule, ameshamla Ausigeli, na sasa hapo yupo kwenye harakati za kumla binamu mdogo, lakini sasa anakatishwa na sauti za mlango kugongwa. Je, ni nani ambaye anagonga mlango huo? Suzi, binamu mkubwa, ama mjomba, ama shangazi? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 5. Je, Thomas atafanikiwa kumla binamu yake mdogo? Kwa sababu tunaona mambo tayari yameshaanza kujipa. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza hapo neno subscribe, bonyeza alama ya kengele, itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Na vile vile usiache kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi hapa. Usiache kucomment unaionaje simulizi yetu hii ama chombezo letu la Jamani Binamu. Na ningependa kujua unasikiliza Simulizi Arena kutokea wapi? Endelea kuandika wapi unasikiliza Simulizi Arena. Mkaribishe mwenzako naye aje kusikiliza uondo wa Jamani Binamu. Basi nisiwe na mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba tukutane tena katika sehemu inayofuata, sehemu ya 5. Basi niseme bye bye na siku njema.